Baada ya mahakama kuweza kufuta kesi ya afande ambaye aliwatuma kina Nyundo kuweza kumbaka na kumlawiti binti wa Yombo, sasa imeonekana kwamba kesi hiyo imeweza kufutwa mara baada ya wakili Paul Kisabo kuweza kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo kesi hiyo imeonyesha kwamba imefutwa kwa sababu ambazo hazieleweki. Sasa kupitia kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa Peter Madeleka, yeye ameweza kuweka picha hii ambayo inaitazama mtazamaji wa Baharia TV na kupelekea kuandika ujumbe huu ufuatao. Amesema tumefanikiwa kwa 100% kuonyesha udhaifu wa mifumo ya utoaji haki jinai na taasisi zake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekisema na kuambatanisha picha ya huyu Paul Kisabo ambaye ni wakili wa kujitegemea pamoja na picha yake wakili Peter Madeleka. Sasa kuna idadi ya walio wengi wakawa wametoa maoni yao hapa kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza sema Yohana 1 mstari wa 2 na 29, kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kile atendaye haki amezaliwa na yeye. Mwingine sema inakuwaje sasa baada ya hapa, maana watu wana uhakika afande ana makosa, lakini mahakama inaonesha sivyo. Ni step gani inafuatwa baada ya hapo? Mwingine sema kwa misingi hiyo wala kina Nyundo hawana kesi, au mimi ndo sielewi. Mwingine sema kwamba nchi yangu waachieni na wabakaji tuelewane moja. Mwingine sema kwamba kwani taarifa ya kwamba kina Nyundo walitumwa na afande ilitoka wapi? Au akina Nyundo walifungwaje? Kama walifungwa kwa kosa la kufira huku aliyewatuma akiwa ni afande, inakuwaje kesi ya afande ifutwe na imefutwa kwa misingi gani? Mwingine sema kwa hiyo Nyundo na wenzake bado ataendelea kukaa gerezani au ndo kesi imefungwa? Mwingine anasema kwamba leo tuna enjoy hewani. Mwingine anasema kwamba watuhumiwa wenyewe hawajakiri kwamba walitumwa na huyu afande, wewe unaenda kufungua kesi kama si kutafuta popularity ni nini? Mwingine anasema kabisa kaka, hilo halina ubishi, yani imeshangaza dunia nzima. Mwingine anasema kwamba mahakama inanuka rushwa, polisi rushwa, Ikulu rushwa, wizara zote rushwa, endeleeni kuwaonea wananchi wenu na endeleeni kuwakandamiza wananchi kwa kujifanya mmekuwa miungu watu, lakini siku zote haki itasimama hata kama itachelewa. Hongera wakili Peter Madeleka, Advocate Kisabo, mmepambana kwa asilimia zote. Mwingine anasema hatujafanikiwa bwana, mtu yupo uraiani anakula maisha hata kama tumeonyesha madhaifu ya namna gani, ila haimaanishi tumefanikiwa. Kufanikiwa ni kufikia lengo. Sisi hatujafikia lengo, bali wao ndo wanafikia lengo la kumbambikisha uraia. Mwingine anasema kwamba kama akina Nyundo wamefungwa, hao aliyewatuma anaonekana hana hatia. Sheria ni ngumu sana nchi hii. Mwingine anasema kwa hiyo wametuaminisha kwamba mahakama na magereza ni kwa ajili ya taasisi makini hohe hahe. Mwingine anasema mkuu, inamaanisha shauri hiyo ndio nimefika mwisho na nyie mawakili mnayesimama hatutawakilisha tena. Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya watu, namna ambavyo wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mara baada ya kesi ya afande ambaye alitumwa kina Nyundo kuweza kufutwa mahakamani. Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.